The playlist. The playlist.
Yes, back again, the African Prince, Baraka the Prince right here, boys and girls, ladies and gentlemen. Sasa Baraka, tulikuwa tunamalizia story pale kwa Naj.
Naam. Naam, naam.
Mapenzi ya mbali, long distance relationship ndio imesababisha Baraka kuweza kumcheat Naj.
Ah, no, mimi sikucheat.
Kule mtaani ulikuwa unafanya nini kule? Skendo za wewe kucheat zilitokea lakini.
Yes, Kendo bro zinatokeaga. Oh, na ujue kwenye maisha bro lazima tukutane na matatizo kama hivyo, watu kutuletea changamoto kidogo, kutugombanisha na familia zetu. Yeah, hivyo vitu vipo. Lakini sio kwamba nilicheat au nilimcheat. Hapana.
Ulifanya nini sasa mpaka kikamkasirisha hivyo?
Kuna vitu tu vya kimiayusho nilifanya, lakini sitaki kusema ni nini, maana visha
Lakini sasa hivi it's all love.
afu itakuwa stendi heshima pia.
Oh yeah.
Nikiviweka open market itaanza story mpya tena huko udaku huko bana nao. Mpaka bana unajua likizo alipewa yeye, unajua zile.
Wako macho.
Lakini kuna kitu ambacho nilimkosea, ambacho kweli nilikosea, hata kama mimi ndo ningefanyiwa ningemind. Kwa hiyo kuna kitu kweli nilikosea, nikaweza kurudi nikatambua kosa langu.
Oh yeah. Piga sana magoti.
Ah, sio mchezo. Nikaa nimeeleweka, familia inaendelea mpaka nao tuna enjoy.
Oh yeah.
Lakini yeah bro.
Kizazi sana. Nandy ametoa albamu yake ya The African Princess. Wewe umetoa EP yako ya The African Prince. Title za kizazi sana zimeshabiana. Of course mnatumia haya majina Prince kwa sababu inatokana na Baraka the Prince.
Yeah.
Nandy mara nyingi amekuwa anajiita The African Princess kwa muda fulani hivi.
Yeah.
Mmeshapiga labda story hapa katikati since Nandy naye ametoa albamu yake ya The African Princess na wewe ukiwa kama Prince, labda kufanya Prince and Princess some sort of tour fulani hivi ya kwa pamoja na kitu cha namna hiyo.
Hapana, hatujawahi kuzungumzia hicho kitu cha kuhusiana na tour wala mimi na Nandy kuongea biashara yote ile ya kimuziki. Lakini mimi nilikutana na African Princess, lakini unajua mimi ni African Prince tangu 2013. Ya mimi hiyo African Prince nilipewa huko Zanzibar na dem mmoja wa kizungu huko kwenye Zif, nimeenda nimeperform ile watu kushangilia sana, ndo kaja backstage wakataka picha wazungu wazungu, kala yangu hii, akanibatiza hilo jina The African Prince, na ukiweka na ile jina langu Baraka the Prince, so ndo tangu 2013. Kwa hiyo sasa African Princess imekuja, na kwa sababu African Prince ni mwanaume na African Princess ni mtoto wa kike, sio mbaya, lakini kusema kwamba tushakaa tukaongea kuhusu kufanya chochote, iwe ni collaboration au tour au chochote, no.
Oh yeah.
Hatujawahi kukaa mimi na Nandy hivi kwamba tukaongea chochote kuhusu biashara.
Hamjawahi?
Yeah, tunafahamu hivyo tu kama artist. Yeah.
Kuna DM yoyote ambayo labda Nandy alishawahi kukutumia au labda kuna DM yoyote ulishawahi kumtumia hence haya majina yenu kama yanashabiana?
Ah, no. Hapana.
Kuna historia yoyote kati ya Baraka the Prince na Nandy the African Princess?
Hapana. Kabisa hapana.
Sawa, posti zako nyingi sana ambazo ulikuwa una post kuhusiana na Naj. Hili ni swali fulani tu la kizushi hili.
Yeah.
Naj anaweza akapita sometimes akadondosha wino akacomment na mara chache sana, chache sana. Mara nyingi anakuwa anadondosha comment au anawajibu wale mashabiki pale. Sometimes pia anaweza akalike au asilike kabisa, lakini kulike ndo sana. Atalike lakini comment inaweza isiwepo kabisa. Na hizi ni za hivi karibuni hapa. Bado wewe unahisi amekukunjia kwamba anashindwa?
Hajawahi kuacha kucomment hiyo. Labda comment kwa sababu ni nyingi.
Anadondosha kopa lile jekundu lile la kulike. Lakini comment zake nyingi katika page yako ni zile ambazo anawajibu wale mashabiki. Unahisi amekukunjia labda na nini?
Hapana. Mi hivyo vitu hata sijawahi kuvichunguza sana.
Wala kuvizingatia. Kwa sababu mimi nikikiposti au nikimposti yeye, mimi nakuwa nimepost kwa feeling zangu bana, nimeamua nimposti tu. Kwa sababu pia kuna mademo anakujaga sometime DM, kuna watu wengine wanakuja DM wanakuwa wanataka mahusiano. Unajua ukiacha kuposti kama hivyo, kuna watu wengine huenda wanaweza kuwa wanaona da, huyu jamaa huyu yupo single nini, hayuko kwenye mahusiano. Sasa kuna watu wanaweza kuwa wanakufuata DM, mtu mwingine anaweza kuwa anakutaka kimahusiano bro, wala huwezi kumzuia mtu uje kukutaka.
Kuna toto zinataka kujiweka.
Na mimi ndo naweza kuwa pia nafanya makosa kwa sababu sijawahi kuonyesha jamii kama na mtu au niko kwenye mahusiano. Kwa hiyo huwezi pia ukawa unawamind watu, kwa nini unanitaka wakati mimi niko kwenye mahusiano na mtu? Kwa hiyo at least ukifanya kitu kama hicho, umeshare picha ya mtu wako, kidogo kuna heshima aga inakuwepo.
Oh yeah.
Wanapungua.
Yaani kuna heshima inakuwepo, mtu hata kama anakutaka anaona kabisa ya huyu ni mtu wa mtu.
Ila anakuwa anataka tu mwenyewe.
Kwa hiyo inakuwa mna lawama hapo, labda jamaa lina roho mbaya au jamaa hivi, ujue zile.
Eh.
Sawa.
Kwa hiyo pia nafanyaga hivyo kuepusha vitu vingi, kulinda pia mahusiano yangu.
Yeah.
Ya, kwa sababu kuna watu wakiona, kuna mtu mwingine akiona tuko kwenye mahusiano anakata tamaa, hawezi tena.
Kizazi sana.
Na kwa sababu kuna watu mimi nawataka, kuna watu wananitaka, au sio bro?
Huyu anakuwa ameaminia mazima. Kuna kwa ukiwa unawataka afu umeposti zile picha na ngoja hawakupeperushi.
Mimi sasa ndo nishataka tena nimepata, kwa hiyo sasa hivi nishafunga. Na ndio maana naweza nikashare ili asije akaongezeka mwingine. Mimi mwanadamu bwana.
Eti.
Inaweza ikaja chombo hicho wewe ukajikuta dhambi unafanya.
Sawa.
Kwa hiyo bora ufanye vile ili kuwa ignore.
Tukirudi kwenye EP yako, Drake aliachia albamu yake, ilikuwa na side A na side B na ilikuwa na ngoma 25.
Yeah. Yeah.
Side A ilikuwa imededicate sana kwenye ngoma za hip hop na side B ilikuwa imededicate kwenye ngoma za R&B na pop.
Yeah.
EP ya Baraka ina side A na B lakini ina ngoma 6. Ni kitu gani ambacho kimefanya kuwe na side mbili wakati pia ngoma zilizopo ni chache? Labda kuna aina fulani ya muziki ambao umekuwepo na ndio maana kumekuwa na side A na B, na ile intro ya historia ya maisha ya Baraka ni kwenye safari yako ya muziki ndio imekuwepo pale, au ni historia ya Baraka since yuko mdogo?
Yeah. Ile ni historia yangu tangu nipo mdogo, yani naanza mziki, yani nilivyoanza kuingia kwenye mziki, nilianzia wapi kuimba mpaka naingia kwenye Bongo Flava. Ile intro ni short intro tu fupi ambayo inaelezea historia yangu kwa ufupi. Na pia nimeamua kufanya side A na side B kwa sababu kuna nyimbo sita zote mpya. Kwa hiyo nimeona tatu ziwe side A na tatu ziwe side, sikutaka kuzioanisha zote kwa pamoja.
Yeah.
Yeah. Niliamua kufanya hivyo ili kuleta pia ukubwa na uzito wa hiyo EP. Kwa sababu nyimbo ni chache, hiyo sio album.
Okay.
Hata zingekuwa nyimbo tatu unaweza ukaintroduce kama EP kwa sababu ni nyimbo za pamoja.
Okay. Side A na side B
So, yeah, kwa niliamua kufanya hivyo kwa sababu niliona kabisa kuna tatu, kuna tatu, so tunaweza tukafanya side A, side B, na ikawa hata mtu akaisikiliza kwa urefu na akaielewa zaidi.
kuzigawanya. Okay.
Yeah.
Sawa. Wakati artist wengine ambao nimeona wengi wanafanya hivyo kwamba wamekuwa wengi wanagombania kufikisha views labda milioni 1 kwenye kipindi cha muda mchache, let's say wiki moja au wiki mbili, anakuwa na dedicate kabisa kwa mashabiki wake kwamba hii ngoma labda ikifikisha wiki mbili, ikifikisha milioni 1 labda nitafanya kitu fulani. Lakini this time kwa Baraka anataka views 500,000 ili aweze kuachia video ya ngoma nyingine. If that's ni kwamba Baraka kuna level fulani ambayo ameshuka, so hahitaji tena kufika kwenye ile M kwanza, hahitaji kufika kwenye 500,000 ili aweze kuachia mzigo mwingine, tofauti na yule Baraka ambaye tulikuwa tunamuona kwenye sometimes views wanakuwa ni wengi zaidi mpaka kuja kuachia ngoma nyingine.
Ile ni Vevo. Ile ni Vevo.
Yeah.
Ikiweka YouTube mimi nyimbo wiki tu napiga hata milioni 2.
Okay.
Yaani nikiwekaga nyimbo YouTube mimi wiki tu na milioni.
Lakini sina haijagonga milioni.
Lakini ile ni Vevo kwa sababu YouTube jua kuna vitu vingi, una sponsor. Hata kama mtu hajaiview utaiona tu. Hiyo ipo. Wewe LilOmmy, si unafahamu hivyo vitu vipo? Vipo kweli, au unaongea uongo? Mimi nishafanya kwa sababu nakwambia kweli.
Umekuwa amesha kukataa.
Aha.
Kwenye account ya YouTube ya kawaida tu unaweza ukafanya promotion, ukaipromote video. Labda nataka ni promote nyimbo yangu, labda Oman ni promote Kenya, so nalipia. Mtu hata kama hajani search, yani unafungua YouTube yako tu unakutana na nyimbo yangu. Kwa hiyo inapandisha views haraka sana. Lakini Vevo ukiona views 1000 au ni 1000 kweli. Yani hakuna namba pale imeongezeka wala hakuna chochote ambacho kinaweza ukacheat kaongeza views wako.
Ni wale real.
Na ndio maana views 500,000 kwa Vevo ni wengi sana, sio wadogo.
Kondo level ambao umejiweka sasa hivi kwamba unaweza ukifika views 500,000 Ni wengi zaidi kuliko ukifikisha views milioni 1.
Yani mimi kwa niliwaambia ikifikisha 500,000 naachia.
Kwa sababu mimi naamini kwamba
Mimi malengo yangu sio views. Mimi malengo yangu nyimbo ziwafikie watu mtaani.
Oh yeah.
Au sio? Yani plani yangu kwa sasa hivi kwanza ni nyimbo ziwafikie watu mtaani. Na ni promote EP yangu kwa sababu kuna pesa mimi naitaka kwa sababu ya kusaidia watu huku mtaani. Kwa hiyo malengo yangu zile views ni kwa sababu watu wanataka CV, nijenge CV yangu, labda nimeenda USA, nataka collaboration tuseme leo labda na TYGA. Cha kwanza anachotaka ni link ya video zangu, kuangalia namba za watu wanaonitazama. Ile ni kwa sababu ya CV. Lakini kwa tag, mimi na target tofauti sana, so views.
Wakati Baraka haitaki hiyo.
Na ndio maana nikawa nimwambia watu endapo kama hii nyimbo ya Mawazo ikifikisha views 500,000, basi nitawapa video nyingine ya rumba ambayo kafanya Adam na ipo ready.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio ilikuwa target yangu, na ile ni Vevo na ni mpya kabisa.
Sawa.
No.
Sawa, umemention TYGA hapo. Ndo future plan yako labda ya collabo, unatafuta namna muweze kufanya kitu na TYGA?
No, yeah, amekuja tu kwa sababu mimi ni fani wake.
Eh.
Yeah, ni mtu ambaye namfuatilia sana. Ni wasanii wangu wa Kimarekani, ukiniambia umeniamsha bana, nitajie wasanii wako hata 10 bora, yani lazima jina lake liwe.
Oh yeah.
So ndio maana amekuja.
Kizazi sana. Baraka, we kama msanii nataka kusikia perspective yako, mtazamo wako.
Yeah.
Sasa hivi kumekuwa na list ya nyimbo nyingi sana zinafungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Of course ni kitu sawa kwa sababu kadhaa wanazozitoa, zingine zikiwa na mashiko na zingine zikionekana bado pia zinaleta debate kwa wasanii kuona labda bado katikati watu wangeweza kukutana na kuweza kuweka mambo sawa pale ambapo inaonekana maadili yanavunjwa.
Yeah. Yeah.
Ukiwa kama msanii, una somo gani ambalo wewe unalipata katika list ya nyimbo ambazo zinafungiwa, na unafikiri labda kwa nini wasanii mnakuwa mnafanya vitu vya namna hiyo?
Mi bro, tangu naanza sanaa yangu ya muziki sitaki kuitwa BASATA hata siku moja kwa kosa. Bana bako umekosea hichi kitu, tunakufungia, sitaki kufungiwa muziki wangu mitangu naanza muziki wangu. Ni kwa sababu mimi nikaenda BASATA. Mimi ni msanii ambaye nimejisajili kabisa, ni tangu natoka kimziki tu. Kid Boy alinishikaga tukaenda nikasajiliwa. COSOTA ananitambua, BASATA ananitambua, na nilichukuaga kitabu nikasoma kanuni na sheria ambazo zina unatakiwa ufanyeje, uimbe ushairi wa aina gani, video za aina gani. Na ndio maana mimi ni miongoni mwa wasanii ambao sijawahi kuitwa kabisa BASATA tangu natoka kimziki, na natoa nyimbo every day. Nadhani kitu cha kujifunza hapo ni kujua tu sheria na kanuni za BASATA, ambao nadhani wale ndo wanasimamia sanaa na ile ndio mahakama ya kazi yetu. Kwa wale ndo wanajua si tunatakiwa tufanye nini ambacho kinaendana na maadili yao ambao wao wameweka. So artists tunatakiwa tu tujifunze tu tujue wao wanataka nini, na pia kama hivyo vitu ambavyo wao wanavitaka tunaona si vinatubana kwa upande wa biashara yetu, tushikamane, tukae na wale tuambie tunataka tufanyiwe nini, tuachiwe sehemu gani ambacho bana, hii ni biashara. Mashabiki wetu kuna vitu wanavipenda kutoka kwetu. Kwa BASATA nyinyi ni generation ya zamani sana. Asilimia kubwa unajua watoto waliokuwepo BASATA ni makamo fulani hivi wa mashabiki wa kina Mbaraka Mwinshehe na King Kiki, sio mashabiki wa Baraka au sio mashabiki wa Mwana FA. Yani asilimia kubwa ya watu ambao wako BASATA ni mashabiki, yani ni generation ya zamani sana. Kwa lazima tuambie wazee wetu kwamba jamii ya sasa hivi au mashabiki ambao sisi tunawataka sasa hivi wanapenda nini na wanataka nini, ili na sisi tupate mlo. Kwa sababu bro,
Lakini unakubali kwamba regardless ya umri au generation, swala la maadili ni swala ambalo ni pana tulipo yani.
swala la maadili ni swala ambalo lipo kila sehemu na kila nchi na sheria zake.
Regardless umri na vitu vya namna.
Kila sehemu. Kila sehemu, hata wewe nyumbani kwako bro na kanuni zako. Yaani hamna sehemu ambapo hamna sheria. Lakini je, hiyo sheria, na ndio maana katiba wage inabadilishwa bro. Ingekuwa kwamba eti sheria yeah, na ndio maana katiba lazima, katiba pia waga inabadilika, baadhi ya vipengele ambavyo labda vilikuwa vina kanuni vinabadilishwa.
Vinabadilishwa vipengele fulani tu na nini hivyo. Kanuni
Kwa hiyo inawezekana sisi tukaongea na watu wa BASATA, wasanii sisi ambao kila siku tunakaa tunalalamikia BASATA, au mnatuonea au tunafanya nini?
inafanyiwa tu amendment.
Na kweli sometimes inawezekana wanatuonea, lakini sisi hatujawaambia tunataka nini. So tukae nao Tuambie bana, sometime kweli hata mimi kuna vitu natamani kuna mavideo ufanye, kwa sababu unaangalia pia market, unaangalia nchi zingine, Kenya, Rwanda, Uganda. Lakini kuna vitu vinakubana kwa sababu unajua madada wakivaa hata bikini kwenye video yangu nitaitwa BASATA. Kwa hiyo kuna vitu unakuwa unaviogopa hata kusema unapata video inayoendana na wimbo, sometime unakuwa upati. Una force ushuti tu video ili mradi video iende, kwa sababu kuna sheria zinatubana. So unapeleka video pia mtaani, watu wanasema video ipo chini ya kiwango. Ni kwa sababu kanuni pia zinatubana.
Oh yeah.
So tungeomba hivyo vitu ambavyo tunavitaka waturahisishie.
Sawa. Sawa. Hapo hapo on that note, ukitoa video ambayo ya madada wamevaa hivyo ambavyo umesema, na ukitoa video ambayo ya madada ambao hawajavaa hivyo labda wanavyosema, ili kuweka sawa, utakuwa unapoteza nini kama ukiwa hujafanya hivyo, na utakuwa unapata nini kama ukifanya hivyo?
Yeah. Kama hujafanya. Ndio maana nikasema na depend na video. Huwezi mtu yupo swimming bro, kavaa sketi swimming. Mtu yuko beach kweli jamani, yani ujue inawezekana.
Yapo, lakini mavazi ya bichi, hata kaptura.
Sio mavazi, ina depend sasa na mazingira. Yani sio mazingira yake. Mtu yupo kwenye maji kweli kavaa zake kanga na kwenye swimming yani.
Heshima, nidhamu.
Asa nidhamu, wewe unataka kuniambia wewe unataka kuniambia hata waheshimiwa wanavyoendaga ma swimming huko wanakuwaga wanavaa suruali wanaingia kwenye maji kuoga?
Mimi naendaga na kanga.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Au sio? Lakini kikatiba na sheria yetu ya nchi haitakiwi mwanamke kuonyesha sehemu zake za wazi. Iwe ni beach, iwe ni swimming, iwe ni wapi. So lazima ukae pia waeleweshe wale wazee bana, kama kuna hapa video ni swimming, lazima tuendane na mazingira. Maisha ya swimming yote tushazoea, hata ukienda swimming unakuta watu wapo nusu uchi, wanaoga, wanajiachia, wanaenjoy. Lakini kitamaduni ya Mwafrika na katiba ya nchi yetu haituruhusu. Inatulazimu tu bana video hamna kufanya bichi. Lazima tutafute Tanganyika Packers pale, madada wafunge kanga, tufanye chupa letu tulipeleke. Mwisho wa siku unajua hujapata kitu ambacho ulikuwa umetarget.
Anyways, Baraka, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Umeelewa?
Yeah.
Mawazo hiyo ipo mtaani tayari na ipo kwenye radio station na TV station zote Tanzania na East Africa. Unaweza uka request na unaweza ukaendelea kudownload EP yangu ya African Prince. Very soon tunawaletea video ya Rumba. Yeah.
By the way, ni ngoma yangu kali ya sasa hivi. Kwa upande wangu.
Mawazo, nashukuru sana.
Ngoma kali sana.
Nashukuru sana.
Kwa upande wangu sijawahi toa haya maoni kwa mara ya kwanza. Ni ngoma yangu kali sana aisee, umetisha.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Ubarikiwe sana.
Kizazi sana. Shout out to Baraka the Prince kwa kuweza kustep in, and shout out pia kwa kuja na EP. Ni kitu kikubwa sana hicho.
Nashukuru sana bro. Thank you for the support. Nashukuru Times kwa support na watu wote ambao wana support muziki wangu, mafans.
Anytime. Anytime.
Nahitaji sana support yao.
Yeah.
Ni kazi tu sasa hivi na tuna Nameremeta pia nimetoa juzi.
Yeah.
Niko na Abidadi ipo tayari mtaani. Hiyo ipo nje kabisa ya EP.
Kizazi sana.
Yako.
Guys, we are signing out na Baraka the Prince, the African Prince, right here kwenye show la Kibabe the Playlist. Imekuwa sawa sana, imekuwa fresh, umeenjoy mastori kibao, karibu ya maswali mengi sana ambayo unataka kupata majibu yake kutoka kwa the African Prince, Baraka the Prince, umeyapata right here. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Shout out to everybody kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Nilikuwa na my girl, Ami girl, DJ D Slash on 1 and 2s.
Yeah.
The playlist.